Unapangusa vumbi. Yesu alikuacha. Yesu alikuacha. Yesu alikuacha. Yesu anatafuta mtu ambaye neno ataliweka mbele, atalinua neno. Neno litakuwa taa yake, neno litakuwa miguu yake, neno litakuwa njia yake. Yaani li neno atembee nalo popote aendapo, akaangaze kwa wenye shida, wenye raha, kwa watu wote, ukaende na neno. Hiyo nuru wake ndani yako. Ili neno liko wapi ndani ya moyo wako? Where is it? Liko wapi? Lilienda wapi? Kristo alienda wapi? Kristo anamekasirika, anasema anataka watu, maana moto wake na hasira yake, hasira yake inapowaka juu yako kama moto, utamutafuta. Atukija kwangu nikusaidie, sitaweza. Kristo anataka watu ambao watamgeukia, watu ambao watamrudia katika roho na kweli, na kugeuka na kuziacha njia zao mbaya na kumrudia Mungu na kumnyenyekea. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako na utulie. Ikiwa unasimama, anaendelea kusema hapo mbele, umesimama hivi. Mstari wa 5 anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, afanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Amelaaniwa mtu huyu ambaye ameacha njia za Mungu na kwenda sasa na akili zake na kutegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga. Watu ambao walimwacha Mungu na kufuata miungu, watu ambao waliacha njia mbaya. Unapotenda mabaya, hiyo ni sehemu ya miungu. Unapotenda dhambi, hiyo ni sehemu ya kuinamia miungu. Halo, Yesu anasema mtu huyo amelaaniwa. Mtu huyo atakuwa fukara, hataona mema. Mtu huyo atakuwa fukara, yaani neema na chemichemi za Mungu zitamuondokea. Mtu huyo hatamuona Kristo. Sijui ndani yako uko aje. Funga macho yako mbele za Bwana. Jesus. 7 anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama miti iliyopandwa kando ya maji, wenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Funga macho yako. Bwana amesema amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, amefanya Bwana kuwa tumaini lake. Hata wakati wa uchache wa mvua, wakati wa ukame, wakati wa majaribu, Bwana anasema mtu huyu atanawiri, ataendelea kuzaa matunda, baraka zake nitazidi kuachilia. Hata wengine tutakapopitia hali ya mapito, mtu huyu nitamlinda mimi, nitamhifadhi. Mtu huyu ambaye amefanya Bwana kuwa tegemeo lake, kuwa tumaini lake. Kristo anahitaji mtu ambaye atamkuza sasa, mtu ambaye atakubali kumrudia na kuacha njia zake mbaya, ambaye atatembea na neno, atamgeukia, mtu ambaye atahubiri injili, hatahubiri injili ya watu, mtu ambaye atahubiri injili, mtu ambaye ataleta upatanisho kwa kanisa, mtu ambaye ataleta upatanisho kwa wamama, mtu ambaye ataleta upatanisho kwa wazee, mtu ambaye ataleta upatanisho kwa waliotengana mahali popote pale, mtu ambaye atapatanisha hata waliokosana, mtu ambaye atawaka moto wa Yesu, ambaye atatembea na injili ya Mungu, mtu ambaye atatembea na neno, mtu ambaye atarudia maagizo ya Bwana ambaye aliweka ndani yake wakati alipoanza mwito kwa mara ya kwanza. Yesu anadai tukaweze kumrudia katika mapenzi yake na turudi katika mapenzi yake, tuache mawazo yetu mabaya, turudi katika njia zake na kumtafuta yeye. Kuna baraka katika kutafuta Kristo. Ukiwa umefunga macho yako, jitafakari kwa dakika moja, uko wapi?
Ndani yako wewe ni mtu wa aina gani? Funga macho, ni wewe na Mungu. Mimi siko hapo. Mimi ni neno nimepewa tu, sijui Mungu ana makusudi gani na mimi, sijui ana makusudi gani kwa ajili ya neno hili. Nimemwita nikamwambia, Bwana nitumie kama chombo, nisienende kwa mawazo yangu akawe ni mimi. Na Kristo amekupa hili neno siku ya leo. Sijui moyo wako jinsi ulivyo na Kristo, uhusiano wako na Bwana uko vipi? Nataka utafakari ndani yako, ukijikuta kuna mahali umekosa, ni majira ukamulilie Mungu hata kwa machozi, ukamwambia Baba, ninakurudia, nimekosa neno lako, nimepotea ile njia. Baba yangu, unaweza kuona uko sawa, unaona kama uko na Kristo, lakini kumbe Bwana amekuacha. Lakini Yesu yu tayari kusikia kilio chako mchana wa leo, ambaye amesikia neno hili limemwingia ndani ya moyo wake. Yesu yuko tayari kutenda jambo jipya katika maisha yako. Hey!
Ajili ya siku ya leo, wewe ni mwaminifu, hakuna
Fungua kinywa chako tu.
kwa ajili ya neno lako,
Wewe ndio unajua jinsi ulivyo ndani ya moyo wako.
sababu ni mwaminifu.
Jitazame na ujitafakari. Tafuta ndani ya moyo wako jinsi ulivyo na mahali upo sasa. Uhusiano wako na Mungu unakaaje ndani yako? Maana hiyo ni siri yako na Bwana. Tazama jinsi ulivyo. Unalo neno la kumwambia Yesu siku ya leo. Njia yenye haki haitakoma, lakini njia ya mtu apoteaye ni fupi. Njia ya mtu anayepotea ni fupi, wapendwa.
Wanadamu wamejificha, wanadamu wamejificha mbele zako.
Unalo neno la kumwambia Yesu, fungua tu kinywa chako.
Yesu wangu nisamehe,
Yesu ni mwingi wa huruma.
Yesu
Nataka watu wake wakamrudie na kumtafuta na kumkimbilia. Wanaheri ambao wamemfanya Bwana kuwa tegemeo na tumaini lao, maana watu hao wamebarikiwa. Hey! Unalo jambo la kumwambia Yesu.
nipe moyo
Jitafakari unapofungua kinywa chako. Jitafute ndani yako, uko wapi? Uko wapi? Jitafute ndani ya moyo